Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdu daima lillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea katika mambo ambayo yanayoharibu swala ya Muislamu, wanasema kwamba wala tasihu salatu khalfa kafir, na wala haiwezi kuswihi swala au kukubaliwa swala khalfa kafirin, nyuma ya mtu ambaye kwamba si Muislamu, wa mraatin, vile vile pia haisihi swala nyuma ya mwanamke, wa khuntha, na vile vile khuntha. Anasema annahu la tasihu salatu muslimin iqtidaa bikafirin, katika mambo ambayo yanayoharibu swala ya Muislamu na kuifanya swala yake isisihi ni Muislamu kumfuata asiyekuwa Muislamu, awe katika dini yoyote atakayekuwa. Lakini akaja mtu akakaa mbele yetu na akatuswalisha, na ile hali yule mtu si Muislamu, na wewe ukamfuata ukiwa wajua kwamba yeye si Muislamu, basi swala yako haiswihi, haiwezi kukubaliwa. Anasema wala salata rajulin iqtidaa bimra'atin, wala vile vile haisi swala mwanamume kutanguliwa na mwanamke, yani mwanamke awe ndiyo imamu, mwanamume awe ni nani? Ni maamuma. Hapo swala haiwezi kusihi. Au khuntha, au vile vile kuswalisha na khuntha. Khuntha ni mtu ambaye kwamba ni mwenye tupu ngapi? Tupu mbili, tupu ya kiume na tupu ya kike. Wako watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwazaa kwa namna kama hiyo, basi vile vile basi swala haiwezi kuswihi. Na vile vile wala salata khuntha iqtidaa min imra'atin au khuntha, vile vile pia ya swala haiwezi kusihi mwana khuntha kumfuata mwanamke au mwanamke kumfuata nani? Khuntha. Sasa lau mathalan mtu ataswali na akiona yule akajua ni mwanamume tu anayeswalisha, hakujua kama yule ni mwanamke, anasema falau alima alma'mumu athnaa as-salati bikufri imamihi, lau maamuma ataswali nyuma ya imamu ili hali bila kujua kwamba yule anayemswalisha kwamba si Muislamu, lakini akajua athnaa as-salati, katikati ya swala, wajaba alayhi istinafu sala, ni lazima ile swala uifanye nini? Uikate. Wala yasihu an yastamirra fiha ma'a niyati almufaraqa, na wala haisihi kuifuata au kuendelea na ile swala, ni lazima utie nia ya kuwa yule anayekuswalisha, ukatia nia katika moyo wako kwamba huyu si imamu wangu tena. Pale zile rakaa alizokuswalisha ilikuwa hujui haujui, lakini pale utakapojua tu hapo hapo ni lazima ufanye nini? Utie nia ya kumkhalifu yule ambaye kwamba anayekuswalisha. Na mfano huo huo, ma law tabayyana lirajulin annahu iqtada bimra'atin au khuntha, mfano huo huo ikiwa mwanamume ameswalishwa akidhania kwamba yule anayemswalisha ni mwanamume, ikaja ikamdhihirikia kwamba huyu kumbe anayemswalisha ni mwanamke au ni khuntha, fatajibu alayhi i'adatu salah idha alima dhalika ba'da faraghiha, ikiwa atajua baada ya swala kumalizika kwamba mimi nilikuwa nikiswalishwa na mwanamke au na khuntha, itamlazimu ile swala afanye nini? Airudishe tena, itakuwa swala yake haikukubaliwa. Lakini lau ataijua idha alimahu fi athnaiha, Lau ataijua au lau atajua kwamba huyu anayeniswalisha kumbe ni khuntha au ni mwanamke, sawa, hafai aendelee na ile swala, bal ni lazima atie nia kwamba huyu si imamu wangu tena. Na ukiendelea baada ya kuwa umejua, basi ile swala yako itabatilika. Wakati waendelea na ilikuwa hujui, swala yako itakuwa ni sahihi. Na ikimalizika swala baadaye ndo ukajua kwamba huyu aliyemfuata ni mwanamke, swala yake yote itakuwa ni batil. Ukajua katikati zile rakaa ulizozipata utakuwa umezipata zitakuwa ni sahihi, lakini kuanzia pale lazima utie nia ya kuweza kumwepuka. Anasema kwamba watasihu alqudwatu fi khamsi suwari, inafaa mtu kumfuata mwingine katika namna tano au katika hali tano, na zenyewe ni zipi? An yakuna alimamu mithla almamum, ni lazima yule maamuma ama imamu ni lazima awe mfano kama wa yule maamuma, au imamu awe mfano kama yule maamum, au akmala minhu yaqina. Kwa mfano, fayasihu iqtidaa mar'atun bimra'atin, mwanamke atafaa kumfuata mwanamke mwenzake. Mwanamke anaweza kumswalisha mwanamke mwenzake. Wa mar'atun bi khuntha, sawa, mwanamke pia anaweza kumswalisha khuntha. Wa mar'atun birajulin, na mwanamke vile vile anaweza kumfuata khuntha. Wa mar'atun birajulin, na vile vile mwanamke anaweza kumfuata mwanamume. Wa khuntha birajulin, vile vile khuntha anaweza kumfuata nani? Kumfuata mwanamume. Wa rajulun birajulin, na mtu mwanamume kumfuata mwanamume mwenzake, hapa haina tatizo. Mwanamke kusalishwa na mwanamke mwenzake ni sawa, umeelewana? Mwanamke kusalishwa na khuntha ni sawa, mwanamume kusalishwa na mwanamume ni sawa, yani mwanamume kwa mwanamume, khuntha kumfuata mwanamume ni sawa, lakini kinyume chake swala haiswi. Na hapa nitoe tambihi tu muhimu sana. Tuseme wale ambao kwamba wanaoswali nyumbani, tuseme kama mathalan mimi ni baba, tanbihi muhimu, mimi ni baba, nina watoto wangu, nina na mke wangu. Katika watoto Allah amenijalia, amenichanganyia, sawa. Nasema yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur wa yuzawiju inathan au yuzawiju dhukuran wa inathan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine kupa watoto wa kiume peke yake au watoto wa kike peke yake, au mara nyingine Allahu Tabaraka wa Ta'ala akakuchanganyia wa kiume na wayajalu man yashau aqima, na wengine akawajalia akawa ni tasa hawazai. Sasa ikiwa umebahatikiwa una watoto wa kivulana na wa kisichana na una mke wako ndani ya nyumba, sasa wewe utakuwa ni imamu, umekaa pale mbele, sawa, watakaokufuata ni watoto wako na mke wako, hakuna mtu mwingine, ni wao tu. Sasa hawa mara nyingine utakuta kuna baadhi ya watu wengine imamu au yule baba amekaa pale mbele, au kijana wao wa kivulana mkubwa amekaa mbele kuswalisha, kisha baba akakaa nyuma, kisha utakumta yule baba na kijana mwingine labda wa kivulana, huku ni msichana na huku ni mke wake, katika laini moja. Hii haifai, haiswi, hata kama ni mke wako, hata kama ni binti yako. Ikiwa si binti yako ni mwingine, ndio haramu kabisa, itakuwa ni haramu al-ikhtilati, na vile vile pia itakuwa ni haramu katika hili swala. Haiswihi swala, haitoswihi kabisa. Ni lazima mtapiga laini ngapi? Mbili. Madamu mko watu jinsi tofauti, wanaume na wanawake, wanawake wawe kivao, haijalishi ni binti yako, haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mamako, maadamu jinsia ni tofauti. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa kama na ipi na partition kwamba wanawake wako mbali, wanaume wako mbali. Walikuwa wote msikiti ni mmoja tu, wanaume wakiingia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora za wanaume ni ile ya mwanzo, wa sharruha akhiruha, na mbaya ya safu za wanaume ni ya mwisho wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na bora ya safu za wanawake ni ya mwisho na mbaya yake ni ya kwanza, kwa sababu yule akipiga salamu alaykum warahmatullah, akipiga hivyo mwana Fatuma, akipiga kwa salamu alaykum warahmatullah mwana Aisha huko, sawa. Sasa ile swala mara nyingine zikakosa utulivu. Hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yalizungumza ili kusudi kuwaambia wale maswahaba, yani mtu asijeleweshe kusudi apate safu ya mwisho apate kuona, au kule mwanamke naye asije mapema ili kusudi apate kuona Kuona wanaume. Hii ilikuwa ni kuonesha wazi kwamba ilikuwa msikiti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa hakuna kama sasa hivi tunavyoona Maka na Madina, hakuna kwamba wanaume waswali huku wanawake, watu wote utaona wanaswali pamoja tu, japokuwa tu hawa wanajitenga kivyao lakini utakuta wote katika ile saha au katika ile uwanja wako pamoja. Kwa hivyo hii ni tanbihi muhimu kwa wale ambao kwamba wanaoswali nyumbani au wanaoswali na familia zao labda safari ama kwingine kokote, ni kwamba ni makosa mwanamume na mwanamke kupiga laini moja, hata kama ni mtu ni maharimu yake, hata kama ni dadake, hata kama ni binti yake, hata kama ni mamake, madamu ni mwanamke afaa aswali katika laini yake, na mwanamume. Kwa hivyo mtapiga laini mbili, ya wanaume mbele na ya wanawake, na mwanamke pia hawezi kutangulia, yani kwamba bana, mimi ni mama, kwa hivyo lazima mimi niswali mbele yako, wewe ni mtoto utaswali nyuma. Madamu ni mwanamke, haijalishi ni mama, ni nyanya, ni shangazi, utakaa nyuma. Madamu huyu ni kijana, haijalishi ni mjukuu, ni mtukuu, ni nani, atakaa mbele. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ni ya mwisho kabisa katika mambo ambayo kwamba yanayosababisha swala zetu kutokubaliwa, na inshallah taala kesho tutaeleza faslu fi salati aljumaa, mlango ambao kwamba unaoeleza swala ya Jumaa, na tutaona je, ni kweli zile hutuba mbili hapa zinafidia zile rakaa mbili, au swala ya Jumaa ni rakaa mbili kama rakaa mbili? Je, anayekosa khutba za Jumaa akaingia tayari imamu ameanza kuswalisha, amepata Jumaa ama hakupata? Kwa nini imeitwa salatul Jumaa? Kwa nini swala yake tunadhihirisha na ilhali ni wakati wa mchana? Kwa hivyo tutayaona mengi ambayo kwamba yanayohusiana na salatul Jumaa kesho kwa uwezo wa Allah na siku zinginezo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.